Ziara hii imefanyika baada ya kuwa na kikao cha baraza la chuo ambacho mahususi kwa kweli waliamua kuja kufanya mkutano wao hapa ili waje kuangalia utekelezaji wa mradi unavyoendelea. Unajua baraza ndio linasimamia kazi zote za chuo na ilikuwa ni vizuri sana baraza liweze kushiriki kwenye ziara hii kuweza kujionea kile kinachoendelea. Kama mnavyofahamu, kupitia mradi ule wa mageuzi ya kiuchumi kwenye elimu ya juu, Chuo Kikuu cha Mzumbe pia kilipata gawio tengeo dola milioni 21 kwa ajili ya kufanya maboresho kwenye kampasi kuu pale Morogoro, lakini pia kuanza ujenzi mpya kabisa kwenye kampasi hapa mkoani Tanga. Tumefurahi, tumepitia maeneo yote ya ujenzi. Ujenzi unaendelea vizuri na kwa wastani mkandarasi ameweza kufikia asilimia 57 ambayo ni pungufu kidogo ya muda wa utekelezaji kulingana na muda tuliopo sasa. Ana kama asilimia 3 ambayo hajaweza kufikia utekelezaji, lakini ametuhakikishia mimi na viongozi wenzangu wa Chuo Kikuu Mzumbe kwamba atahakikisha kwamba ujenzi huo unaenda kwa kadiri ulivyopangwa, kwa kuhakikisha kwamba anaongeza idadi ya watumishi katika majengo yote ambayo anayasimamia, lakini pia ametuhakikishia kwamba anaongeza awamu za kufanya kazi. Watafanya kazi mchana, lakini pia watafanya kazi usiku. Lengo letu mkandarasi na kulingana na mkataba ambao tumesainiana naye, mwezi wa 11 anapaswa awe ameshatukabidhi majengo yote ambayo yako hapa ambayo yanahusisha jengo la academic block, yani jengo la taaluma ambalo ndani yake kuna madarasa, kuna maabara ya kompyuta, lakini pia kuna maofisi ya walimu. Lakini pia atatukabidhi nyumba 4 za walimu ambao watakuja kufanya kazi hapa. Atatukabidhi pia mabweni mawili, bweni la watoto wa kike na watoto wa kiume, ambalo kila bweni linaweza kuchukua wa vijana 180. Ni kazi kubwa, lakini ametuhakikishia kwamba atafanya hivyo. Vile vile hapa tulipo ni jengo la cafeteria ambapo hali sio mbaya, lakini kwa kweli anahitaji kukaza buti kuhakikisha kwamba kulingana na ratiba yetu ya kazi mwezi wa 11 anatukabidhi majengo haya. Tumetembelea pia kituo cha afya kwa kuzingatia kwamba tutakuwa na idadi kubwa ya vijana hapa na watumishi, tunahitaji kuwa na kituo cha afya ambacho pia kitatoa huduma kwenye jamii ambayo inazunguka katika maeneo haya. Kwa kweli kwa majengo haya ya mwanzo tutakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi mwaka huu wa masomo. Na namwangalia tena mkandarasi, mwaka huu wa masomo tunahitaji kuleta wanafunzi katika kampasi hii. Mnajua serikali yetu inaongeza uwekezaji kwenye elimu ya juu, na uwekezaji huu tulioona hapa ni lengo lake kwamba tuwe na nafasi za kuongeza idadi ya wanafunzi, lakini pia kutoa kozi ambazo zinatakiwa katika maeneo haya. Tulikuwa tunaongea na management katika kampasi hizi ambazo zinajengwa nje ya kampasi kuu, tunahitaji kutoa kozi zile za amali. Mnajua elimu na ujuzi ndio mpango mzima sasa hivi. Kwa hiyo hata katika kampasi ambazo zinajengwa nje ya zile kampasi kuu, tumetoa maelekezo kwa wenzetu wa vyuo vikuu, ni muhimu kozi ambazo zinatolewa katika maeneo hayo ziwe ni zile kozi za amali, kozi ambazo zinampa mtu ujuzi wa kujiajiri hata kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tayari wameshajipanga na mitaala hiyo imeshapitishwa. Kwa hiyo tunamsubiri mkandarasi amalize majengo hayo tuweze kutangaza tayari kuweza kuchukua wanafunzi ambao kwa kweli watakuwa kwenye kampasi hii nzuri mpya, mazingira mazuri, na tunaamini watafanya vizuri kwa sababu mazingira yameshawekwa vizuri. Pamoja na kampasi hii tunafahamu serikali imewekeza pia katika mikoa mingine 14 ambayo ilikuwa haina kampasi za vyuo vikuu. Kwa hiyo ni vile vyuo vikuu vya zamani ambavyo tunavijua vimeenda kujenga katika mikoa hiyo ambayo ilikuwa haina vyuo vikuu, na hivyo sasa tumeweza kuongeza fursa za vijana wa Kitanzania kupata elimu katika maeneo mbalimbali, katika kada mbalimbali kwa kadiri ambavyo watakuwa wanapenda. Kwa hiyo ninapenda niwashukuru viongozi wenzangu kutoka Chuo Kikuu Mzumbe kwa usimamizi mzuri. Tumeona kwa macho ya nje, unaona kwamba ujenzi unaenda vizuri despite kwamba wamechelewa kidogo, lakini kwa ubora tunaona ubora ni mzuri, na tunawasisitizia wazingatie viwango vya ubora ambavyo vimewekwa katika ujenzi huu, lakini pia wamalize sasa kwa muda. Unaweza ukafanya kwa ubora vizuri sana ukatuchelewesha. Sisi lengo letu mwezi wa 11 wanafunzi waweze kuingia katika majengo haya. Lakini pia tumeangalia mazingira ya hapa Yanahitaji kuzingatia masuala ya smart construction, kuzingatia masuala ya uhifadhi wa mazingira katika ujenzi wetu. Pamoja na kwamba wanasema katika awamu hii hakuna utaratibu huo, lakini nimewaelekeza wazingatie namna ambavyo tutaweza kukusanya maji, tutaweza kuwa na, tutapanda miti, tutaweza kutumia umeme wa jua au upepo. Kwa kweli hiyo ndiyo njia ambayo itatusaidia kama nchi kuepukana na majanga ambayo tunayajua yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo katika majenzi yetu yote sasa tutahitaji kujihakikishia kwamba ujenzi ambao unazingatia masuala ya kimazingira kwa kweli unapewa kipaumbele. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi, lakini nawashukuru pia timu ya management ambao kwa kweli wameona hali halisi, kwa hiyo hawatakuwa na shida kupitisha madokezo yanayokuja kuhakikisha kwamba malipo ya mkandarasi yanakuwa fast tracked. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba ujenzi huu tutawapa ushirikiano wenzetu ili kuhakikisha kwamba ujenzi unakamilika kwa wakati na kwa ubora uliotarajiwa. Katika maelekezo mengine niliyotoa especially kwa upande wa mkandarasi ni kuwatumia vijana ambao wamehitimu katika VETA katika mkoa huu, ukizingatia kwamba kazi zinazoendelea hapa ndizo zile kwa kweli ambazo vijana wetu ambao wanaenda VETA wanasomea. Kuna ufundi wa ujenzi, kuna ufundi wa kutengeneza furniture, kuna ufundi umeme. Kwa hiyo nimemwelekeza mkandarasi kwa kadiri inavyofaa na inavyoonekana kuwezekana atumie kabisa vijana wa VETA ambao wamehitimu, vijana wa VETA waliopo katika maeneo haya ya Tanga ambao wamehitimu katika fani mbalimbali, na hivyo wangeweza kuongeza mchango wao katika ujenzi, lakini pia wangeweza kupata ujuzi zaidi wanapojihusisha na kazi kwenye real site. Kwa hiyo mkandarasi na kuomba wasiliana na VETA Tanga ili uweze kupata vijana hao. Najua wengi wameshahitimu na huenda wengi hawajaajiriwa au kujiajiri, kwa hiyo itakuwa ni nafasi nzuri ya kutengeneza ajira. Pamoja na hilo, Watanzania wanaozunguka maeneo ya mradi nao inabidi waendelee kunufaika kwa kadiri inavyowezekana, na tunahitaji kupata takwimu zao kwa sababu tunajua hiyo ni sehemu pia ambao huwa tunakusanya takwimu za namna ambavyo wa jamii imenufaika na mradi kuwepo katika eneo husika. Kwa hiyo mkandarasi, tafadhali na kuomba uzingatie haya.
Kwa niaba ya management ya Chuo Kikuu Mzumbe, sisi tumefurahi sana leo kuwa na ugeni maalum wa katibu wetu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye baada ya kikao cha baraza la Chuo Kikuu Mzumbe ameona ni bora atembelee site yetu hapa ya campus hapa Tanga. Tumekuwa na wakati mzuri wa kupita kwenye site na tumeweza kujionea maendeleo ya ujenzi baada ya kupokea pia taarifa fupi ya maendeleo. Kifupi kabisa ni kwamba tunafurahi kwamba mkandarasi anaendelea vizuri, lakini tumezingatia pia changamoto ambazo amekuwa nazo ambazo zimefanya awe nyuma kidogo ya wakati, lakini katika majumuisho yetu ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa na mkutano jana, lakini pia na leo Mheshimiwa Katibu Mkuu alipofika kuhusu namna ya kuongeza sasa spidi. Maelekezo yameshatolewa kuongeza idadi ya watumishi au vibarua watakao wanafanya kazi hapa, lakini pia kuongeza shift. Lakini sisi management tuna wajibu wetu pia kwamba tunatakiwa tusimamie mradi kwa karibu sana, na sisi tunajiangalia zaidi kwenye upande wa internal processes. Tunataka tuhakikishe kwamba tunawezesha, tuna facilitate kazi ya mkandarasi iende vizuri na yule consultant iende vizuri. Na kwa hiyo katibu mkuu, ni kuhakikishie tu sisi management tuko tayari kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda kwa kasi na unatimiza malengo yake kwa maana ya muda, lakini pia na ubora. Tunategemea kuwa na majengo haya kama ambavyo mmesikia kufikia mwisho wa Novemba, na tunajiandaa kwenye mwaka ujao wa kitaaluma tuanze kudahili wanafunzi kuwaleta hapa. Na nichukue wakati huu pia kuomba tu ushirikiano wa wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine pia wanaweza kutusaidia kwenye kuhakikisha kwamba campus inasimama vizuri, huduma mbalimbali ambazo zinatakiwa zije hapa. Tunashukuru support ambayo tumepata kwa mkuu wa mkoa na wilaya kwenye setup ya huu mradi, lakini pia tunazidi kuita wadau wengine wote ambao wanaweza kutusaidia kwa ajili ya kuleta huduma za miundombinu hapa, ili eneo hili liende sio tu uweze kuishi vijana, kile liwe pia linaweza kufanya watu waishi vizuri na kuwa comfortable. Na kwa kumalizia tu nishukuru pia serikali yetu kwa ujumla kwa kutupa huu mradi. Katibu mkuu amesema hapa awali, ni kweli Chuo Kikuu Mzumbe tumekuwa wanufaika wa mradi huu kwa dola za Kimarekani milioni 21 ambazo kimsingi zinaenda kukibadilisha chuo kabisa, ambapo tunaenda sasa kuanza kuongeza udahili, lakini pia kurejea program zetu Kuja na programu mpya ambazo hizo program pia ni relevant kwa jamii, lakini pia kubadilisha mtindo wa ufundishaji. Tunaenda sasa hivi kuboresha miundombinu ya TEHAMA ambapo tutakuwa tunatoa programu zetu sasa hivi sio tu darasani lakini pia kwa masafa. Kwa hiyo ni maeneo mengi ambayo tumeenda kuboresha. Tumefanya training ya staff wetu wa kutosha ambao wataongeza uwezo wao kufundisha masomo mbalimbali. Kwa hiyo mradi huu umekuwa ni wa kimsingi wa mageuzi kwa Chuo Kikuu Mzumbe, na sisi tunachoahidi tu serikali ni kwamba tutahakikisha mradi huu unatekelezwa kwa muda, kwa kasi inayotakiwa, ili ilete ile dhamira serikali ambayo ilikuwa imedhamiria kuhusu Chuo Kikuu Mzumbe na mchango wake katika kuleta mageuzi ya elimu hapa nchini, basi uwe realized.
Kama mnavyoona eneo letu tunaloendelea na ujenzi, tulifuata maelekezo ya serikali hapo awali kwamba lazima tuanzishe kampasi ya Chuo Kikuu Mzumbe huku Tanga. Kwa hiyo utaratibu ulianza nyuma mwaka 2021, tukaanza mchakato wa kutafuta eneo la ujenzi. Tulianza na jiji la Tanga, tukashirikisha ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini baada ya hapo ikaonekana eneo la jiji la Tanga hakuna eneo, tukaja lazimika kwenda wilaya ya Mkinga. Wilaya ya Mkinga walikuwa tayari na walitupatia eneo la kutosha ambalo ni eneo la ekari 300. Baada ya kupatikana kwa eneo hilo, tulifanyika utaratibu wa kwanza kupima ardhi, kupata hati ya eneo husika. Baada ya upatikanaji wa hati ya eneo husika, tulilazimika kufanya mpango wa matumizi bora ya ardhi, Land Use Master Plan, ambayo ni takwa la Benki ya Dunia kabla ya kuanza ujenzi wa miundombinu. Baada ya kukamilika kwa mpango wa matumizi bora ya ardhi, zilianza taratibu za manunuzi kumpata mshauri elekezi ambaye alipatikana kupitia taratibu za zabuni. Mshauri elekezi huyo ni Mekon Consult Limited ya Dar es Salaam. Na baada ya kupatikana kwa mshauri elekezi, taratibu za kwanza design ya majengo ya eneo hili ilianza kwa kushirikisha management ya chuo na kutoa maoni, na ndipo zoezi lilipokamilika tukaenda kwenye mpango wa kuanza kumpata mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi wa majengo haya mnayoyaona. Na kwa bahati nzuri ilipofika Agosti 31 mwaka 2024 alipatikana mkandarasi. Agosti 31, 2023 alipatikana mkandarasi akasaini mkataba wa mwaka mmoja, ambapo tunategemea kazi hii itaisha mwishoni mwa Novemba mwaka huu 2025. Okay. Mpaka kufikia leo shughuli za ujenzi zimefikia kwa wastani wa asilimia 57.5 ikijumuisha majengo 7 tofauti pamoja na miundombinu wezeshi. Majengo ambayo yanajengwa eneo hili ni ujenzi wa jengo kubwa la taaluma na ofisi. Jengo hili lina mkumbi mkubwa wa mihadhara wenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 300 kwa wakati, madarasa manne yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 80, maabara ndogo, maabara za kompyuta mbili, kila moja ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 80, na ofisi mbalimbali kwa ajili ya wafanyakazi wataka kuja kuanza shughuli hapa. Lakini pia tuna kituo cha afya ambacho kitahudumia wafanyakazi, wanafunzi pamoja na wananchi wanaozunguka vijiji vinavyozunguka eneo la chuo. Pia tuna ujenzi wa jengo la cafeteria ambapo litaweza kuchukua watu 450 kwa wakati mmoja, na pia jengo hili la cafeteria litatumika kama multipurpose, litatumika pia kwa shughuli mbalimbali za sherehe nje na ndani ya chuo. Tuna nyumba 4 za watumishi ambazo nyumba hizo ni za familia. Pia tuna miundombinu ya maji taka na maji safi ambayo itawezesha ukusanyaji wa maji taka eneo hili. Na mwisho tutakuwa na ujenzi wa hostel za wanafunzi ambayo kila moja itakuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi 180.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.